Simba Sports Club inaenda kuvunja rekodi, inaenda kukata kiu ya Watanzania. Hii kiu haikati kiu ya wana Simba tu, pamoja na Tanzania. Nyinyi waandishi, wewe Mwajei, kameramani, Manara TV, mwenyewe Mheshimiwa Haji Manara, kiu yake leo inaenda kukatika. Na hamna mtu aliyeahidi zuri kama Haji Sunday Manara. Haji Manara aliahidi kwamba timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba, akiahidi mbele ya waziri mkuu. Mtu wa pili aliyoahidi ni marehemu, au tunaweza tukasema hayati John Pombe Magufuli. Na ndio maana tunasema wana Simba, tukichukua ubingwa, kituo cha kwanza ni kaburi la hayati Magufuli Chato.
Chato.
Kituo cha pili tunampelekea Manara TV. Tunaleta kwenu nyinyi Manara TV. Yaani tunaleta ili kombe kwa ajili ya Haji Manara kwa sababu ni mtu mmoja aliyotabiri Simba Sports itachukua ubingwa wa Afrika katika ardhi ya Tanzania.
Kwa maana hiyo leo matumaini yapo ya ninyi kuchukua kombe?
Sio matumaini, Simba inachukua ubingwa. Sisi Berkane hatuwafungi.
Kipi ambacho kinakuaminisha zaidi?
Berkane sisi hatuwafungi.
Mnafanyaje sasa?
Tunawapa kisago. Unakijua kisago? Yaani kisago ni kile kipigo cha mbwa mwizi. Yaani anapigwa popote ndo afanya Berkane. Leo tukiingia uwanjani Berkane hawaoni magoli. Watafute sio watafunga wapi? Yaani akiingia uwanjani magoli hamna, ndio ujuzi wameenda wapi?
Magoli yameenda wapi?
Wasa wanatuletea si fitina. Wanadili na fitina. Sisi tunajua tunafanya nini. Sisi hatuwafichi wa Berkane, sisi tunawaroga. Yaani leo sisi tunawaroga. Mkiingia uwanjani hamkuti magoli. Yaani akija uwanjani magoli hakuti. Kama hujui. Mo Dewji ana magoli yake mawili. Azim Dewji ana goli lake moja.
3,
Wachezaji ana goli lao moja.
4,
Mashabiki tuna goli letu moja.
5.
Sisi hapa Simba Sports Club tunaenda kutawaza ubingwa wa shirikisho katika uwanja wa Abeid Amani Karume.
Kwa maana hiyo leo ni hamsa.
Na nisikilize. Uwanja umeona, uwanja umeona. Huu utaenda kujenga rekodi, hata Benjamin Mkapa hajawahi kujenga rekodi hiyo. Uwanja unaenda kujenga rekodi kuipeleka Simba fainali ambayo imepelekwa kupitia uwanja huu. Uwanja unaenda kujenga rekodi Simba kuchukua kombe la shirikisho kupitia uwanja wa Abeid Amani Karume. Na leo tukichukua kombe la shirikisho, uwanja ndio utakuwa uwanja wetu namba 1 wa kutumia katika michuano mikubwa ya Simba Sports Club.
Lakini kumbukeni kwamba mmetanguliwa magoli mawili.
Simba sisi tunacheza mpira wa technique. Do you understand technique?
Mbinu.
Technique of football. Mpira wa Afrika unatakiwa technique. Pia unatakiwa mipango ya nje ya uwanja. 79% Simba Sports tunajua mipango ya nje ya uwanja. Walitegemea kuna Berkane goli ingekataliwa la tatu, ulitegemea wewe? Waarabu wameenda kushangilia kwenye kibendera, goli limekuja limekataliwa. Lile goli halijakataliwa hivi hivi, mipango mikakati ya timu. Sisi Simba tunajua tunapita wapi, tunaingia wapi. Waarabu wakipita huku sisi tunapita huku. Kama hujui sisi wenyewe Waarabu. Yaani sisi ni Waarabu weusi wa Habeshi ndo sisi hapa Wahabeshi.
Onyie.
Wao si Waarabu weupe, sisi Wahabeshi. Wakitia mguu na sisi tunatia mguu. Popote kupita sisi tunapita. Yaani Simba Sports Club lazima kombe libaki hapa hapa katika ardhi ya Tanzania. Mipaka yote ishafungwa. Yaani kombe halipiti, likiingia hapa halitoki. Mipaka imefungwa yote. Mwenye kuroga ataroga, shehe atafunga na kusali, mchungaji ataomba. Kombe linabaki hapa Tanzania.
Kuna mchezaji mmoja mrefu anaitwa Kamara.
Nani? Sio Kamara, wamchukue Ronaldo, wamchukue Mbappe, sio wamchukue nani waje naye hapa, afa hawatoki. Sio Kamara, wakodi kocha wachezaji waje hapa kwa hapa Lupa hapa Amani Abedi. Hawatoki. Hiki ni kilio cha Tanzania, sio Simba. Kilio cha Tanzania. Yanga wenyewe wanataka Simba ichukue ubingwa. Yanga wanataka ubingwa, Simba ichukue ubingwa. Yanga wenyewe.
Kweli?
Acha Yanga njanja na goli Yanga. Wenye Yanga yao kinaharibu GSM, wanataka Simba achukue ubingwa. Uje ubishe wewe who are you? Wewe ni nani? Yaani ubishe wewe nani?
Bwana Mandala, mimi nikutakie kila laheri.
Soma kichwa cha habari.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Mandala kaongea mengi. Tuko hapa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Hii ni Manara TV.